Haleluya, haleluya! Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Mtoto wa Mungu katika asubuhi hii, mtoto wa Mungu mtakatifu wa Bwana, katika Jumatatu nyingine nzuri, na kusalimu sana katika jina lake Yesu Kristo na kukukaribisha tena katika mwanzo mzuri wa wiki hii kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya huduma hii ya neno pamoja na maombi. Karibu sana na fadhili za Bwana na rehema za Bwana Yesu Kristo zikaendelee kuwa pamoja nawe na uweza wake na nguvu zake. Yeye ni mkuu, yuko kwenye kiti cha utukufu, yuko mahali pa juu, na yeye Mungu amesema yeye ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Moyo wako uendelee kumtukuza Bwana. Hakikisha unaulisha neno kila wakati, kila saa, kwa sababu ndio uzima, ndio ulinzi, ndio salama yake moyo wako, maisha yako. Karibu tupate kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu sana na mtakatifu, mwenye uweza wote na mamlaka na nguvu, katika jina la Yesu Kristo, asante tena kwa lango la Jumatatu katika mwezi wa 8. Baba, naomba rehema zako, fadhili zako, uweza wako na nguvu zako zikawe pamoja na sisi tena. Roho Mtakatifu, tufundishe, tufunulie, tupate kufahamu, tupate kuona yale mapenzi ya Baba. Neno lako hili linahitaji ufunuo. Ninaomba ufunuo utokao kwako sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya ukuu wako na upendo wako ulio mwingi, Mungu mwenye kufadhili na mwenye kuwezesha. Jina lako likatukuzwe likasifiwe kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amina. Mpendwa mtu wa Mungu, unaweza ukashirikiana nami kubariki, kutamkia. Twende tuitamkie Jumatatu yako mpaka Jumapili ijayo, kuitamkia baraka na nuru na iwe faida. Twende pamoja tuseme katika jina la Yesu kwamba Jumatatu ikawe ni ya baraka na furaha na ushindi katika jina la Yesu. Jumanne ikawe ni Jumanne ya baraka na furaha katika jina la Yesu tunaamuru. Na Jumatano ikawe ni ya baraka na furaha na ushindi na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Ikabarikiwe na kuangaziwa nuru za Bwana Yesu Alhamisi katika jina la Yesu. Ikabarikiwe na kuangaziwa nuru ya Yesu Kristo Ijumaa katika jina la Yesu Kristo, na ikaangaziwe nuru na nguvu na uweza Jumamosi katika damu ya Yesu Kristo, na ikaangaziwe nuru na baraka na utakaso na umiliki ukawe juu yetu katika siku ya Jumapili mpaka Jumapili. Wiki nzima tunaiteka nyara kwa jina la Yesu Kristo na kwa utukufu wa Mungu Baba, katika yeye atupendaye sana. Amina, amina. Karibu tena kwa wiki nyingine nzuri ambayo Mungu tena ametusemesha tayari na anataka tuendelee kusikia, atusemeshe, atusemeshe, atufundishe, atufunulie. Tegemee Yesu, tegemee Bwana. Yeye amesema yupo karibu, hayupo mbali. Ujumbe ambao tutaenda nao katika wiki hii tena, kwa siku ya leo tuanze, kesho tukipewa mwingine tutatembea na mwingine ama kwa namna nyingine. Basi kwa sasa tunayo Thesalonike wa kwanza sura ya 5, Thesalonike wa kwanza sura ya 5, na jambo kubwa hapa ambalo tutaliona ni kwa habari ya kufarijiana na kujengana, kujengana katika Yesu Kristo na kufarijiana katika Yesu Kristo, kujengana katika Yesu Kristo na kufarijiana. Neno la Mungu katika Thesalonike wa kwanza sura ile ya 5, nitasoma mstari ule wa 11. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 11. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 11 anasema, basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Amina. Basi farijianeni na kujengana. Ujumbe ambao neno la Mungu linatupa au linatufunulia kutufundisha. Roho wa Mungu anaachilia ujumbe huu tena katika siku hii, katika wiki hii, kwa habari hii, kufarijiana na kujengana, kufarijiana na kujengana. Ukianza kwenye mstari wa kwanza anasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama mwivi ajavyo. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Basi ndugu, anasema kwamba hakuna sababu tena ya kuendelea kuambia kwa habari ya nyakati tulizo nazo, mambo jinsi yalivyo. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaambie, niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana imekaribia, inakuja, iko karibu. Na anasema Bwana atakuja ghafla. Wakati wanaposema iko amani, iko furaha, iko tulivu, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Biblia inatuonyesha kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho, kwa jinsi mambo yalivyo na kwa jinsi watu wanavyoishi sasa. Ukirudi kwenye Biblia unaweza kuona kabisa kwamba ni zile nyakati Yesu alisema au ni yale majira Yesu aliyasema. Basi tunachotaka kukipata hapa ni kitu cha kutusaidia kwa wakati tulio nao, tujue jinsi ya kuendelea kuishi, kutembea namna gani nzuri ya kuendelea kumpendeza Bwana Yesu. Haleluya! Namna gani nzuri ya kuendelea kumpendeza Bwana Yesu, namna gani nzuri ya kuendelea kuishi wakati ambapo pia Yesu alisema upendo wa wengi utatoweka. Upendo utatoweka. Kwa hiyo anasema hivi, basi farijianeni na kujengana, kila mtu na mwenzake. Farijianeni na kujengana, kila mtu na mwenzake, kila mtu na mwenzake, kila mtu na mwenzake. Kwa hiyo hilo ni agizo, na Mungu anapendezwa atakapoona tunaishi pamoja wanadamu kwa furaha na kwa amani, kwa kujengana na kwa kufarijiana. Nyakati tulizo nazo, wakati tulio nao, wengine wana mioyo ambayo ina huzuni, mioyo ambayo imelemewa na mambo mbalimbali ya ulimwengu ambayo yanatokea kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya kupenda zaidi fedha. Biblia inasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo anasema hali wengine wametengwa au wamejitenga kutoka kwenye imani, wametengwa, imani imewaacha au wameiacha imani kwa sababu ya kupenda fedha. Sasa fedha imesababisha mambo mengi sana kutokea ambayo yamesababisha watu kuvurugana, watu kutokaa pamoja na mambo mengine mengi mengi. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, jambo la msingi kabisa tunaangalia kile ambacho anatuelekeza hapa, kile ambacho anatutaka tuwe nacho hapa. Anasema habari ya kufarijiana na kujengana, kufarijiana na kujengana, kufarijiana katika Yesu Kristo, kujengana katika Yesu Kristo. Wewe usiwe ni sababu ya kubomoa ya wenzako, usiwe sababu ya kubomoa cha mwenzako, usiwe sababu ya kubomoa amani aliyojengewa mwenzako, usiwe sababu ya kubomoa furaha ya mwenzako, usiwe sababu ya kuvuruga amani ya mwenzako, usiwe sababu ya kuvuruga kazi ya mwenzako hapo ofisini, usiwe sababu ya kuleta mafarakano kwenye boma, kwenye familia, kwenye jamii, kwa marafiki wawili watatu. Wewe uwe sababu ya kujenga urafiki mzuri, uwe sababu au kiungo au mpitisha amani, mpitisha mambo mema ya kimbingu ambayo Mungu ameyaachilia yatujilie. Uwe sababu ya kujenga wengine, uwe sababu ya kutengenezea wengine mazingira mazuri. Biblia inasema wewe uwe sababu hiyo, na anasema tujengane na kufarijiana.
Usiwe mwenye kubomoa mazingira ya wenzako, usiwe mwenye kubomoa mahali pa mwenzako, bali uwe mtu wa kujenga. Ndivyo Biblia inatutaka, na mambo hayo tunaweza tukayafanya kwa kitu kimoja kinachoitwa upendo wa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anasema kwamba ametuachia upendo, akasema pendaneni, pendaneni. Pendo la ndugu na lizidi kuwa jingi. Biblia inasema hivyo, pendo la ndugu na lidumu. Pendo, na tena anasema pendo lisilo na unafiki, pendo lisilo na unafiki. Kuna watu wengi wana upendo, lakini upendo wa kinafiki. Kwa hiyo hapa anatuonyesha, tunaendelea kujifunza tena kwamba tuwe watu wa kujenga, tuwe watu wa upendo, upendo wa Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu ukae ndani yetu. Upendo wa Yesu ukikaa, kujengana kutakuwa kukubwa kwa kiwango kikubwa. Kujengana sio kubomoana. Usibomoe furaha ya mwenzako. Hakikisha wewe ni mtu unayesababisha furaha ya mwenzako iendelee popote pale kwenye maisha ya mwanadamu, kiwa wawili, watatu au wanne au watano au 100 au 1000 au popote pale katika mazingira ya ulimwengu huu alipo mwanadamu, wewe na mimi tukawe sababu ya kujenga, sio ya kubomoa. Tukawe sababu ya kutengeneza mazingira ya wenzetu yaweze kukaa vizuri, mazingira yaweze kukaa sawasawa na vile neno la Mungu linavyotaka. Sikiliza, hapo unapofanya kazi dukani, hapo ulipo sokoni, hapo ulipo sokoni au hapo ulipo ofisini, wewe ni sababu ya wengine kuendelea kuishi vizuri au vibaya. Unasababisha mafarakano au unasababisha umoja, mshikamano na upendo. Tafuta kujenga, tafuta kujenga, usitafute kubomoa. Tafuta kujenga na wala si kubomoa. Basi anasema farijianeni na kujengana, na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama ambavyo mnafanya. Maanake kuna mtu anaweza akawa anafanya vizuri kwa upande wake, lakini kwa upande wa wengine anafanya vibaya. Biblia inasema basi kwamba yale mnayotaka watu wawafanyie, nanyi wafanyieni wenzenu vivyo. Unataka kufanyia yaliyo mema na mazuri, fanyia na wenzako yaliyo mema, yaliyo ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe sababu ya kuharibia watu maisha. Usiwe sababu ya kuvuruga maisha ya watu. Usiwe sababu ya kuleta uhasama. Usiwe sababu ya kuleta hasara, iwe kifedha, iwe kiroho, iwe kimwili, kiuchumi, katika mambo yote, katika mshikamano, katika undugu. Usiwe sababu ya kuvuruga, bali sababu nzuri ya kujengana na kufarijiana. Neno faraja, neno faraja, anataka pia tufarijiane, fariji wengine. Usiwe sababu ya kuumiza mioyo ya watu. Wewe unanisikiliza, usiwe sababu ya kuumiza mioyo ya wengine, uwe sababu ya kuifanyia jambo litakaloleta faraja. Mtu aone faraja, asikie faraja ndani ya moyo wake, asikie amani ndani ya moyo wake, asikie furaha ndani ya moyo wake. Maneno yako yasiyo maneno yanayosababisha mtu kukosa tumaini, kukosa faraja, kukosa utulivu. Usiwe na maneno mabaya. Ombea kinywa chako, ombea kinywa chako. Sababu Biblia inasema katika kinywa kile kile hutoka laana, katika kinywa kile kile hutoka baraka. Linda kinywa chako, ombea kinywa chako, zuia kinywa chako, omba Roho Mtakatifu akuvalishe lijamu, ili kwamba ukitaka kusema kilicho tofauti upate breki ya kuzuia, ili kwamba utakalolisema lisiwe sababu ya kubomoa, Liwe sababu au liwe ni ujenzi, liwe ni kifaa cha kujenga, liwe linasababisha kujengwa, kuponywa, kuokolewa. Fariji ambao wanahitaji kufarijiwa, fariji na wengine. Usisababishe wengine wakakosa faraja, wakakosa amani, wakakosa utulivu. Sababisha wapate furaha, wapate amani. Na Mungu anapendezwa sana na mtu wa namna hiyo. Ndipo mahali pengine Yesu anasema kwamba wale wanaoleta amani watairithi nchi, wataitwa wana wa Mungu. Isaya 40 mstari wa kwanza anasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo, watu wangu, asema Mungu wenu. Watulizeni mioyo, anarudia mara mbili, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuliza mioyo ya wengine. Angalia moyo wa mwenzako hauna utulivu, tafuta namna ya kuutuliza. Unaweza ukanyamaza kimya, Roho Mtakatifu akakupa cha kusema au cha kufanya, kwa sababu unaweza ukafanya ukajikuta unazidi kumjeruhi au kumuumiza. Farijianeni, tafuta namna ya kufariji wengine ambao wameumizwa ofisini, kazini, kanisani, kwenye siasa, kwenye familia, kwenye malango, popote pale ameumizwa, tafuta namna ya kufariji. Usitafute namna ya kujeruhi, usitafute namna ya kuumiza. Bwana asema katika Isaya 40, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa. Tuliza mioyo ya watu, tuliza moyo wa mwingine. Usiusababishe kuendelea kuwaka moto. Usiwe sababu ya moto kuendelea kuwaka, moto wa maneno, moto wa vita, moto wa kupigana, moto wa chuki, moto mbaya. Usiruhusu, usiwe wewe chochezi, usiwe wewe kama vile ndo kuni zinachochea. Usifanywe mfano wa kuni au mafuta au petroli. Uwe wewe mtulizaji, mtu wa kuzima panapowaka pazimwe. Tuliza moyo wa wengine, tuliza moyo wa wengine, na Mungu akutulize wewe unayenisikiliza. Inawezekana moyo wako una masumbufu na mahangaiko, una huzuni, una uchungu, hauna utulivu, hakuna amani ndani ya moyo wako. Bwana Yesu Kristo akujaze amani. Kwa jina la Yesu ninakuombea, Bwana Yesu akujaze amani. Kwa jina la Yesu nakutamkia moyo wako uwe na utulivu na amani, akupe faraja yake Roho Mtakatifu. Mwenye machozi kwa sababu yeyote ile ambayo imekupata, jambo lililokupata wakati huu ama jana au juzi au limekaa miezi miezi, Bwana Yesu Roho Mtakatifu akujilie sasa, aufariji moyo wako, aupe moyo wako utulivu, moyo wako upate uponyaji, upate uponyaji, upate uponyaji sasa. Roho Mtakatifu ni mganga mioyo, akaugange moyo wako, akaugange moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Moyo ulioumia, moyo ulioumizwa, moyo wenye majeraha, damu ya Yesu inaoponya. Roho Mtakatifu ni mgangaji. Roho Mtakatifu akuponye huo moyo wako, aupe kuona furaha na utulivu, akuondolee mahangaiko yaliyoingia, akuondolee kelele unazozisikia, akuondolee kila namna ya kubomolewa. Damu ya Yesu ikuwekea ulinzi, hizo nguvu za kubomoa zisiweze tena kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wenye kubomoa usifanikiwe juu ya maisha yako, bali mkono wa Bwana wenye kujenga ukakujenge. Anasema, nitawajenga nanyi mtajengeka, nitawapanda nanyi mtakuwa salama, hamtabomolewa tena. Bwana akakujenge kwa jina la Yesu Kristo. Farijina ya nini? Fariji wenzako, fariji mwenzako, fariji, faraja ya Bwana, faraja ya Roho Mtakatifu. Maneno yako, matendo yako yasababishe wengine wapate faraja nzuri, wapate amani nzuri. Usikubali kuwa upande wa Ibilisi, upande wa mwovu, kwa sababu upande wa shetani ni wa kuchonganisha, ni wa kuvuruga wengine, ni kukosesha amani, ni kuleta chuki, ni kuleta uhasama, ni kuleta vurugu. Ndiyo mpango wa Ibilisi. Wewe uwe sababu ya kuunganisha, unganisha wengine, usiwe sababu ya kuwatenga watu, usiwe sababu ya kutenganisha watu, uwe sababu ya kuunganisha watu. Wewe ukawe ni kiungo. Kiungo maana yake ni kiunganishi. Iwe kiungo kwenye chakula, iwe kiungo kwenye mwili, iwe kiungo kwenye gari, popote pale. Kazi ya kiungo ni kuunganisha. Kazi ya kiungo ni kuunganisha. Kinaleta mshikamano, kinaleta umoja, kinaunganisha kati ya sehemu moja na sehemu moja. Wewe ukawe kiungo katika Kristo Yesu, ukawe kiungo. Unganisha, unganisha palipo na shida, unganisha. Na labda kama umekwisha kufanya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaweza ukarudi kwenye Biblia. Kama Biblia inasema ukifanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ukiona huyo mtu ana mwelekeo, basi mwambie Bwana Yesu, mimi namwacha msalabani kwako. Usiendelee kuhangaika, kwa sababu utakuwa umetimiza neno. Umejitahidi ulivyojitahidi, lakini bado mwelekeo upo. Labda Roho Mtakatifu akwambie chukua hatua nyingine. Lakini kama unaona hakuna mwelekeo na Roho Mtakatifu akwambie kitu, unarudi tu kwenye Biblia. Huyo Roho Mtakatifu atakwambia, kwa sababu anasema kwenye Biblia kwamba mtu anayekosea au atakayekufanyia vibaya, basi tafuta namna ambayo italeta umuone au umweze kusameheana. Sasa ikiwa umechukua mbinu, maarifa, juhudi zote umefanya, mara ya kwanza umefanya, mara ya pili umefanya, mara ya tatu umefanya, umefanya zaidi na zaidi, umeendelea, lakini huoni majibu, huoni mwelekeo, basi mwachie kwa msalaba. Yesu mwenyewe neema yake yaweza kumsaidia. Lakini nachotaka kusimama ni kwamba wewe usiwe sababu ya kuharibia watu maisha. Amen. Usiwe sababu ya kuharibia watu mambo yao, maisha yao, amani yake, furaha yake. Uwe sababu ya kuwatengenezea furaha. Ukirudi kwenye Thesalonike ule wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 9 kwenda kwenye mstari wa 9 nasema, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu hajatuweka kwa hasira. Mungu ametuweka kwa upendo. Ametuweka kwa upendo, na upendo wake unatufuatilia ili tupate wokovu katika Bwana Yesu Kristo. Mungu hajatuweka duniani kwa hasira. Nafasi uliyopewa na Mungu, basi umepewa kwa kusudi jema, na duniani umeletwa wewe kwa kusudi jema. Mungu hajakuleta kwa hasira, bali amekuleta kwa upendo na kwa amani kabisa. Hivyo basi, hahitaji sisi tuwe watu wa kuleta uharibifu, bali wa kuokolewa. Tunapookolewa na wengine waokolewe. Kuokolewa katika uharibifu, na wewe ukapate kuokoa na wengine kutoka katika uharibifu. Ukasaidie au ukawe sababu ambaye itapitisha wengine ili waingie katika wokovu wa Bwana Yesu Kristo. Ukawe sababu ya wengine waingie katika mlango wa Bwana Yesu Kristo. Ukawe sababu ya wengine kuingia katika malango ya Bwana. Ukawe sababu ya wengine waweze kupata faida wala wasipate hasara. Usiwe sababu ya wengine kupata uharibifu, hasara na mahangaiko na huzuni, bali uwe sababu ambayo ni nzuri itakayomtukuza Bwana. Mungu ametuweka si kwa hasira. Mungu ametuweka kwa wema, kwa upendo na kwa amani yake, ili aendelee kutukuzwa, aendelee kuinuliwa. Roho Mtakatifu akusaidie sana, atusaidie sote. Watu wengi wamevurugana. Ya kwenye familia nyingi unaweza kukuta kuna nguvu ya chuki imetawala na nguvu ya upendo ni ndogo sana. Nguvu ya upendo itawale nyumba yako, moyo wako, Mahali pako. Nguvu ya upendo iendelee. Wewe endelea kuongeza, kuzidisha upendo. Usitafute kuruhusu chuki ingie ndani yako, bali upendo uendelee kuzidi ndani yako. Upendo wa Yesu uendelee kuzidi ndani yako, uongezeke ndani yako. Upendo wa Bwana Yesu uongezeke ndani yako, uzidi ndani yako. Usitafute kupunguza, zidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kuzidisha, tafuta kuzidisha, tafuta kuongezeka, sio kupunguza. Tafuta au furahi wengine wakifanikiwa, furahi wengine wakifanikiwa. Usikasirike wengine au usipende wengine wale hasara. Farijianeni na kujengana. Sio maneno yangu, ila ni Biblia, ni Biblia, ni neno la Mungu lasema jenga. Wewe unajenga ya wenzako au unayabomoa? Halo? Shalom, mpendwa mtu wa Mungu, unabomoa au unajenga? Unaharibu au unatengeneza? Tengeneza njia, watengenezee wengine njia, tengenezea watu njia, usiwatengenezee vikwazo na vizuizi na uharibifu. Watengenezee njia, fanya njia, ruhusu waweze kuendelea, wafikirie Bwana, wafikirie mafanikio mazuri, na Yesu akatukuzwe. Mungu ataendelea kukubariki anapoona wewe ni kipitishio, wewe ni kama daraja, kama daraja linalopitisha wengine au vitu vya wengine. Ni wewe ni kama daraja. Basi usiwe kama mharibifu au mwenye kuangamiza, bali mwenye kutengeneza. Neema ya Kristo na uweza wake uendelee kukufanya uendelee kumtumikia vema, kumtumikia vema, kumtumikia vema. Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Iliyobaki, anasema iliyobaki, kuna kitu kimebakia. Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Iliyobaki, ndugu zangu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu, jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo, mpate kuzidi sana, mpate kuzidi sana. Iliyobaki ni kuenenda katika upendo wa Bwana Yesu Kristo, ni kuenenda katika upendo wa Bwana Yesu Kristo, sio katika nguvu ya chuki. Kuenenda na kumpendeza Mungu, jinsi ya kumpendeza Bwana. Tafuta namna ya kumpendeza Mungu leo, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kila siku, kila saa, kila wakati. Tafuta namna nzuri ya kumpendeza Bwana Yesu. Tafuta namna ambayo itampendezesha Bwana Yesu, ambayo italeta baraka hata na kwa wengine. Hakikisha unaona namna ya kufanya wengine wafanikiwe, wabarikiwe, wala sio kulaaniwa, wala sio kuvurugwa. Iliyobaki ni hiyo. Wakati uliobaki nao ni wakati wa kumpendeza sana Bwana, ni wakati wa kumtukuza sana Bwana, ni wakati wa kumtumikia sana Bwana Yesu Kristo, ni wakati wa kujenga, ni wakati wa kuendelea na upendo, sio wakati wa kutengeneza chuki, sio wakati wa kutengeneza uhasama. Ni wakati uliobaki ambao ni wa kuendelea kutafuta upendo wa Bwana Yesu, amani ya Bwana Yesu, furaha ya Bwana Yesu, siku zote na nyakati zote. Mungu hajatuweka kwa hasira, ametuweka kwa upendo. Kwa hiyo ana upendo na maisha yako. Yesu anakupenda, Mungu anakupenda, anapenda uone mafanikio, anapenda uendelee kumshangilia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana, na neema ya Kristo iendelee kuwa pamoja nawe, na fadhili za Bwana ziendelee kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Uweza wake na nguvu zako na zake Bwana Yesu Kristo ziendelee kuwa pamoja nawe, na neema yake Kristo iendelee kuongezeka na kuzidi na kuzidi katika jina lake Yesu wa Nazareti aliye hai.
Nisome mstari ule Thesalonike wa kwanza sura ya 5, nisome tena pale mstari wa 23. Mstari wa 23 anasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Lawama isije ikawepo. Usiwe kama mtu wa kulaumiwa au wa kulaumulaumu. Unaweza ukalaumiwa kwa sababu unafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wanaotaka mapenzi yao wakakulaumu kwamba unawazuia, unawaonea, unawaharibia, unafanyaje? Wewe kama unafanya cha Mungu, wacha walaumu sana, wacha walie hata machozi. Lakini kama umesimama kwenye mapenzi ya Bwana, hapo simama sawa sawa, wala usiogope, wala usitake kuweka huruma mahali ambako hapatakiwi huruma. Huruma ni mahali panatakiwa huruma. Kuna mahali sio pa huruma, lazima kusonga mbele. Kwa hiyo anasema katika mstari wa 23, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwe kamili, anataka tuwe kamili, tujengane, tuwe kamili katika upendo, katika neno la Mungu, na hivyo tusiwe katika lawama, kulaumiwa kwa kufanya yasiyo sahihi. Kama unalaumiwa kwa sababu ni yaliyo sahihi ya haki na unataka kupitisha pitisha mambo yao, wewe usijali hiyo, fanya cha Bwana Yesu. Usiwe wa kulaumiwa au wewe ukawa mtu wa kulaumu laumu. Jenga, jengana, jenga wengine, jenga wengine, farijianeni, fariji wengine, fariji wengine, saidia wengine. Una nafasi ya kusaidia, saidia. Una nafasi ya kusaidia, saidia. Mpe kile ambacho anatakiwa kupewa sawa sawa na mapenzi ya Baba. Fanya kile unachotakiwa kufanya sawa sawa na mapenzi ya Baba. Muongoze kile anataka kuongozwa kwa kuongozwa, peleke anataka kupelekwa, mfanikishe anayetakiwa kufanikishwa, mbariki. Biblia inasema barikini wala msilaani. Bariki usilaani, bariki wala usilaani, bariki. Waombeeni wanaowaudhi, watakieni mema, ombeni wanaowaudhi. Jenga, wewe usibomoe, sababu Mungu hajakuweka ili kubomoa alivyoviweka vilivyo vyema, bali amekuweka kwa upendo ili wewe uwe sababu ya kujenga. Jenga wala usibomoe. Jina la Bwana libarikiwe sana, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Asifiwe sana Bwana. Na Mungu wetu anasema katika mstari wa 24, yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Jenga, fariji. Wewe simama kwenye nafasi yako, na ikiwa wao hawakufanyii wewe mema, wanakufanyia mabaya, wewe umewapa mema, wanakulipa mabaya. Sikiliza, anasema yeye Mungu ni mwaminifu ambaye awaita ninyi, ambaye awaita naye atafanya. Mungu ambaye amekuita, yani maanake anakuhitaji kumtumikia katika kulifanya hilo la Mungu. Maanake Mungu amekuita kulifanya lililo jema, lililo baraka kwa wengine, kwa utukufu wa Mungu. Hivyo wewe kama unaonewa na kufanyiwa mabaya, endelea kufanya ya Bwana, usije ukarudi ukalipa kisasi au ukafanya kama wao. Pumbavu katika upumbavu wake mwache, mwache katika upumbavu wake. Wewe endelea na hekima ya Bwana Yesu. Alafu anasema Mungu ni mwaminifu ambaye atafanya, ambaye ametuita atafanya, ambaye amekuita atafanya, ambaye amekuita atakutendea, ambaye amekuita atakupigania, ambaye amekuita Yesu Kristo atakusimamia, atakutetea, atakuwezesha, atakuvusha, hata acha ukaharibiwa, ukaibishwa. Yeye ni mwaminifu na mwema sana, anafanya.
Yeye unafanya njia hata pasipo na njia, atakufanyia njia. Yeye ataweza kukusaidia. Faraja ya Bwana, amani ya Bwana, pumziko la Bwana likawe nawe, mahangaiko yaondolewe kwenye maisha yako. Tunapoenda kuingia kwenye maombi sasa, hakikisha moyo wako unaachilia, unasamehe, unasamehe. Usikubali kuendelea kubeba mambo ya uchungu na hasira ndani yako. Yeye aliyetuita ni mwaminifu ambaye atafanya. Tunamshukuru Mungu kwa neno lake linatutia nguvu, imani na matumaini. Yeye aliyetuita atafanya. Yeye huyu Baba wa mbingu na nchi, yeye huyu muumba Jehova atafanya. Tunahitaji nini? Tunahitaji amani, tunahitaji furaha, tunahitaji faraja. Yeye atafanya. Unahitaji fedha, unahitaji watoto, unahitaji mume, unahitaji mke, unahitaji kazi, unahitaji mafanikio. Yeye atafanya. Usiwe sababu ya kuvuruga, kuharibia wengine kwa sababu unahitaji kufanikiwa, kwa sababu unahitaji kazi, kwa sababu unahitaji mambo yako ya kimaisha, ya kiuchumi yakae vizuri. Endelea kujengea wengine, endelea kufariji wengine, uwe sababu nzuri ambayo italeta kitu kizuri kwa wengine. Hata kama huna kitu, usiwe na namna ya kuleta uharibifu. Aliyekuita, unayemwamini Yesu Kristo, Yesu anafanya njia, amefanya njia, atakufanyia, anakupigania, tayari anaweza, yupo tayari kutenda. Kwa hiyo muamini, simama kwake tu, wala usiogope, wala usidanganyike, wala usivutwe ukaanza kufanya yaliyo kinyume na Bwana kwa sababu una uhitaji, kwa sababu yoyote. Endelea kutunzwa na Yesu na kuwezeshwa. Baba, ninakushukuru kwa neno lako la uzima. Ninaomba saa hii tunapoendelea na maombi haya, ruhusu nguvu zako, Roho Mfariji, ukafariji mioyo iliyo na huzuni na uchungu, hasira na maumivu, maumivu yakaondolewe. Bwana umesema wewe ni mwaminifu ambaye utafanya. Nami naomba saa hii ukaangalie kwa neema na rehema, ukaponye na kuinua na kuokoa, ukawezeshe nafsi za watu wako kuponywa, kufarijiwa na kuinuliwa kutoka hali ya maumivu na kuwa mahali pa uzima na furaha, kwa jina la Yesu. Mpendwa mtu wa Mungu, sasa tuendelee na maombi. Weka mkono kwenye moyo wako. Moyo wako una uchungu na huzuni, moyo wako kama una majeraha au kuna mtu anaumwa, mwekee mkono sasa. Faraja ya Bwana imjie huyo mgonjwa, hata kama yuko mbali na wewe, yuko mkoani au popote, hata nje ya nchi. Fanya kwa imani, fanya tendo la imani sahihi. Napoingia kuomba, fanya tendo la imani ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa magonjwa, maumivu ndani ya mwili, ndani ya moyo yamtoke huyo mtu, awe mzima sasa. Baba, nashukuru kwa sababu neno lako limetufundisha kuituliza mioyo ya watu, kuifariji na kujengana. Nami naomba Roho wako na damu yako na uweza wako ukamjenge mtu huyu sasa aliyebomolewa nafsi yake, fahamu zake, fikra zake, akajengwe tena kwa jina la Yesu. Yule aliye mgonjwa akajengwe tena, akaponywe sasa, maumivu yamtoke, uchungu na mauti kwa jina la Yesu viondolewe juu yake, apewe kupona katika jina la Yesu. Moyo wenye uchungu, moyo ulio na maumivu na majeraha, ninausemesha kwa jina la Yesu Kristo, upokee uponyaji sasa, uwe mzima kabisa, vifungo vikutoke, magonjwa yakutoke, na hiyo hali ya huzuni na uchungu ikuachie kwa jina la Yesu Kristo, na kila kibaya, mawazo mabaya yakuachie, na mateso ndani ya moyo wako yatoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akuponye sasa. Bwana Yesu akufariji. Roho mfariji akupe faraja. Roho Mtakatifu akufariji sasa. Moyo wako urudi katika utulivu, akupe na neema, akupe na amani yake. Yeye ni mwenye amani, akuinue kutoka kwenye maombolezo Akuweke mahali pa kushangilia, akuondoe sasa kwenye maombolezo kwa mkono wenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Baba na Bwana. Akusaidie kuwa na roho ya kuwajengea wengine mazingira mazuri, kuwafariji wanaohitaji kufarijiwa. Wewe sababu ya faraja, wewe sababu ya kujenga au ujenzi wa fikra, nafsi, maisha yake, ili apate furaha sana na baraka za Mungu, fadhili zake na rehema zake. Yeye aliye Baba mtakatifu na Bwana, akufiche, akulinde, akutunze, akupiganie, akupe kuona nguvu. Ona katika jina la Yesu Kristo. Tafuta namna ya kurudisha wale ambao umesababisha wakafarakana. Tafuta namna ya wao kupona. Tafuta namna ya kuwa sababu ya kupitishia baraka mafanikio mengine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu aendelee kusemesha kwa Roho wake saa hii, Roho wake akujaze uendelee kufahamu ufanyeje, ufanye nini katika jina la Yesu Kristo. Faraja na rehema za Bwana na mkono wake unaotuwezesha, unaojenga, neno lake linalojenga, kaujenge moyo wako, kauponye moyo wako. Kwa unaweza wa Roho Mtakatifu kawe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Bwana Yesu na upendo wake uwezeshe na kuendelea kuwa pamoja na wewe wakati wote katika maisha yako kwa jina la Yesu. Na zikemea nguvu zote na roho sasa za yule adui zilizoachiliwa, zinazotafuta kubomoa mahali kwa maisha yako, amani na furaha, na zivuruga zote kwa jina la Yesu Kristo, zisiweze tena juu yako wala kwa familia yako wala kwa maisha yako wala kwa watoto wako. Kila kitu cha giza chenye uharibifu na kiamuru kubomoka na kubomoka kabisa na kutoweka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe utulivu. Yesu akupe furaha. Yesu akupe kicheko. Yesu akupe kicheko. Yesu akupe kicheko kwa jina lake na kwa uweza wake. Yesu akupe nguvu, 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 nguvu. Roho Mtakatifu akujaze, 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 akujaze. Uendelee kutembea katika nguvu, wala si katika udhaifu tena. Udhaifu uondolewe kwako, udhaifu unabomoa, udhaifu uondolewe sasa. Huzuni zinabomoa, huzuni ziondolewe kwako, kwenye moyo, maishani mwako, ondolewa haya yote yaliyo giza. Valishwa cha Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu kujaza. Oh, baraka za Bwana Yesu ziendelee kutembea na wewe katika wiki nzima na kuona ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa damu yako inayotunenea mema na kuyaondoa mabaya. Bwana Yesu, naomba nguvu ya Roho na damu yako itunenee mema, yale mabaya yakafutike, yale mabaya yakabomoke, yale mabaya yakavunjike vunjike. Bwana Yesu, yale mema unayokusudia kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji, kwa ajili yetu watoto wako, naomba yakatimizwe sasa, yakafanyike sasa. Wewe ni mkuu sana, umetukuka Bwana, uliye pahali pa utukufu sana. Naomba neema yako tuende nasi, iende nasi kila wakati na kila saa, katika utumishi wote, katika huduma yako, katika mambo yote na katika vitu vyote. Fadhili za Bwana, rehema za Bwana, utukufu wa Bwana na mamlaka na nguvu. Wewe ni Mungu, Mungu tupendaye. Wewe ni Baba, Baba wa uweza, mwenye utukufu wote na mamlaka. Asante. Naomba saa hii ukaponye, kaponye ule moyo unaohangaika na mahangaiko. Bwana Yesu, naomba uponyaji wa moyo wako, moyo wako upate kuponywa, nafsi yake ipate kuponywa, nafsi yake ipate kuponywa kutoka hali ya kuhangaika na mateso na vifungo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu na uweza na mamlaka ukawe pamoja nawe. Bwana akupe kutembea katika nuru, giza liondolewe mbele yako, giza liondolewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Giza liondolewe lisiwe mbele yako, lisiwe mbele ya watoto wetu, lisiwe mbele ya familia zetu. Oh jamaa, wazee, vijana, watoto na vitu vyote tulivyo navyo, ikawe baraka, ikawe ushindi, ikawe na nguvu katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana akupe kuona furaha na nguvu tena na uweza wake katika jina la Yesu.
Nazikemea nguvu zote za uchawi na uganga barabarani, kwenye magari, maofisini, majumbani, mashambani, kwenye biashara, kanisani, hapo kwa jina la Yesu, hapo unapomtumikia Bwana, hapo ulipo sasa, hata barabarani, hapo ulipo sasa, kila mahali, nguvu ya Roho Mtakatifu na damu ya Yesu ipambane na uchawi na kupiga kabisa na kuondosha, ukose uwezo, ukose nafasi, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema aendelee kukupa neema na nguvu na kumtumikia katika jina lipitalo yote. Amina. Ninakukaribisha sasa pia uendelee kushirikiana nami katika maombi pia kwa ajili ya huduma ambayo tutakuwa naye kuanzia wiki hii mwishoni, huduma ya mkutano wa Injili kule Mpwapwa, Dodoma. Karibu kwa ajili ya kushirikiana nami kwa maombi. Tutakuwa na timu ambayo tutaenda nayo huko maombi, na vyovyote unavyopenda kushiriki ama kwenda na sisi ama vyovyote unaweza kushiriki huduma nzuri ya Injili ya Yesu Kristo. Karibu sana kwa sadaka yako, kwa maombi yako, kwa kwenda pamoja na sisi, kwa kutushauri, kwa kila unachoona sawa sawa na jina la Yesu na utukufu wa Yesu. Karibu shiriki pamoja nasi. Utukufu wa Bwana ukawe pamoja nawe. Huduma hii pia itaendelea. Endelea kumtukuza Yesu, endelea kuiombea. Fadhili zake Yesu ziwe pamoja nawe. Na kumbuka kusubscribe, kushare na kulike katika YouTube channel hii. Ni jambo jema na zuri pia kwa utukufu wa Bwana Yesu. Lakini pia nikupe namba ya simu ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuwasiliana nami. Namba ya Airtel ni 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Bwana akubariki. Jumatatu mpaka Jumatatu tena, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uwe na baraka sana, furaha, uwe na amani na nguvu, uendelee kumuona Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen.